Mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo asubuhi ya leo kabla tujaingia kwenye somo letu kwamba Bwana anakufahamu wewe vyema kabisa. Haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi ni jambo gani gumu liko mbele yako. Jambo moja la kufahamu ni kwamba Bwana alifahamu wazo lako tokea pale. Kwa hiyo anafahamu kuketi kwako na kuondoka kwako. Amen. Mimi namfahamu mtu mmoja ambaye Biblia haijawahi kutaja jina lake, wamemwandika kama mwanamke aliyetoka na damu miaka mingapi kanisa? Miaka 12. Inawezekana katika ile miaka 12 kuna maneno mengi yamezungumzwa hapa katikati. Ametembea na mke na mume wa mtu labda, wengine labda wamesema amerogwa, wengine wamesema ameroga pasiporogeka, hatujui. Amen. Lakini I know a man, namfahamu mwanaume mmoja, jina lake anaitwa Yesu. Alipokutana naye, haujanisikia vizuri. Haijalishi shida hiyo ilikaa miaka mingapi, haijalishi ilichukua muda gani, pengine alienda kwa wachungaji akaombewa, akatoa na sadaka zikaisha kabisa, lakini alikuwa na tumaini, analijua wazo lako tokea. Oh God. I wish zamani ningekuwa na namna fulani ya kuweza kutwist muone huyu mwanamke alikuwa anapita kwenye hali gani. Fikiria miaka 12 damu inatiririka, hatujui ilikuwa inatoka kwa wingi kiasi gani. Tunachofahamu ni kwamba damu ilikuwa inatoka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wanaume wote walijaribu ikashindikana, lakini I know a man, namjua mmoja tu, namfahamu huyu mmoja tu, huyo ndiye aliyebadilisha situation nzima yule mwanamke. Mwanamke aligusa pindo tu la vazi la Yesu, historia yake ikakoma pale. Haleluya, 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 hey, haleluya. Wakati watu wamejaa pale, anajaribu kujipenyeza amsogelee Yesu. Watu walimzuia zuia, watu walimwambia hapana, yule ni mheshimiwa, usimsogelee, huwezi kumsogelea, amependeza, utamchafua. Wazo lake tokea mbali, wazo lake tokea mbali kwamba nitapenya penya nikaguse vazi la Yesu. Haleluya, haleluya. Vazi la Yesu ni nini leo kanisa? Vazi la Yesu leo ni nia yako ya ndani juu yake. Unapomwabudu Yesu, nia yako ya ndani, unamwabudu ili akupatie mkate wa kila siku, au unamwabudu kwa sababu yeye ndiye mwanaume pekee? Haleluya, haleluya. Mwanamke alisogea sogea pale, inawezekana walimzuia zuia, kama ambavyo leo shida yako inakuzuia zuia. Hawajanielewa mtu wa Mungu. Mimi siendi kanisani, sina nauli. Ehe, umati ulimzuia nani? Mwanamke. Je, umati ulisababisha mwanamke akashindwa kutimiza azma yake? Kwa sababu nia yake ya ndani. Can I prophesy? Can I prophesy? Naweza kutabiri juu yako mtu wa Mungu. Natabiri katika jina la Yesu. Nikiwa kwenye madhabahu hii ya ushindi, Bwana akutane na haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi ni shida kiasi gani, haijalishi ni tabu kiasi gani, kwa miaka sahihi, kwa wakati sahihi, Bwana ataiondoa shida yako katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Na jambo la ajabu hapa ni lipi? Bwana Yesu alipoguswa alielewa kuna namna nimeguswa. Walijaribu kumwambia mheshimiwa, umati ni mwingi sana, watu ni wengi sana, hatuwezi kujua ni nani ambaye amekugusa. Lakini Yesu akasema hapana, huu mguso ni wa tofauti. Amen. Huu mguso ni wa tofauti. Ni kweli nimeguswa na watu wengi, lakini kuna ambaye amenigusa kwa sababu ya nia yake ya ndani. Hajanigusa kwa bahati mbaya, amedhamiria jambo hili moja, apate kuponywa, apate kuponywa, apate kuponywa, apate kuponywa. Baba, katika jina la Yesu natabiri uzima juu yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti natabiri uzima juu yako. Pokea afya njema kwa jina la Yesu, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo umekwama, uzima uingie kwako katika jina la Yesu. Sasa nataka nifundishe jambo hapa. Kwa nini Yesu aligundua mguso wa mwanamke? Ni kama hivi ifuatavyo. Tunaweza kukaa kanisani wengi tunamwabudu, ila kuna sauti moja ikitoka, Mungu anaelewa huyu amemaanisha. Amen. Amen. Tunaweza kuwa tunashangilia wote, Bwana Yesu asifiwe, amen, kwa sauti kubwa, lakini kuna sauti ikitoka anafahamu kwamba hii sauti hii si kama sauti zingine. Amen. Hii imetoka wapi? Moyoni. Amen. Daudi mahali pengine akasema, nakulilia, nailowesha godoro langu kwa machozi. Haya machozi hayakuwa machozi ya kawaida, mpaka godoro linaloa.
Haleluya. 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 Kwa mtu ambaye anataka kufahamu jambo moja leo kwamba kuna namna ya kuweza kumgusa Bwana. Amen. Kuna namna ya kuweza kumgusa nani? Kumgusa Bwana. Mguso ambao unatakiwa kumgusia Bwana sio achana na shetani, msitekwe. Nini shida? Mko hemani mwa Bwana, si ndio? Nini shida? Amen. Kuna namna ya kuweza kumgusa Bwana. Unamgusaje? Sio tu kwa matoleo yako, sio tu kwa sauti yako, hapana. Tunataka kuangalia huku ndani umewekeza nini.
Amen.
Paulo akasema kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Kitu gani? Akajaribu kuorodhesha pale. Yeye ni shida, yeye ni dhiki, yeye ni njaa, yeye ni uchi.
Hapana. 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 Hapana.
Akagundua hakuna kitu kinaweza kumtenga na upendo wa Kristo.
Sikia.
Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Amen.
Kanisa la Bwana, nataka niwaambie jambo moja. Hatutakiwi kufanana na watu wengine. Sisi tuko ndani ya Kristo, na kwa sababu ndani ya Kristo tunaongozwa na Roho wa Bwana, hatuongozwi na sheria.
Amen.
Yeyote ambaye anaongozwa na Roho wa Bwana hayuko chini ya nini? Ya sheria. Amen. Kwa kama sheria za kwingine kusifu ni hivi tu, ni hivi tu. Hapo naruhusiwa kufanya hata zaidi anafanya ndani hapa. Kwa sababu naongozwa na nani? Na Roho wa Bwana. Haleluya. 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 Nataka tuwapaze sauti, umwambie Yesu, wewe unaweza. Yesu, kutana na haja ya moyo wangu. Nakupa sekunde kadhaa tu. Tamka maneno ya ushindi mbele za Bwana. Kuna milima inaondoka, kuna magonjwa yanaondoka, kuna good news, habari njema zinakujia mahali ulipo. 1, 1, 2, 3, twende. Yesu unaweza, Yesu unatosha, Yesu unaweza, hakuna kama wewe. Ninakuamini wewe wakati wote, hauwezi kunyamaza, hauwezi kuniacha wakati wowote. Wewe uko macho kunitazama mimi, kunilinda mimi. Naamini hauwezi kuacha biashara yangu, hauwezi kuacha kazi yangu, hauwezi kuacha familia yangu, hauwezi kuacha ndoa yangu, hauwezi kuacha huduma yangu, hauwezi kuniacha mahali popote. Utanilinda, utanitunza, utatangulia mbele yangu, nami nitakuona wewe katika jina la Yesu. Pokea sifa kwa sababu nakuamini wewe unafanya, katika jina la Yesu. Amen. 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 Wow, piga Yesu makofi wakati tunakaa sasa. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Baadaye nitakukumbusha kuna wimbo mmoja mlikuwa mnauimba, nikamwona Mungu akifurahi, nikajua wimbo umemfurahisha